Leo tupo Korogwe Kimara, ambapo tunaweza kushuhudia wenye Yanga yao leo wanakuambia kwamba ni pati ya ubingwa. Pembeni yangu niko na baba yangu. Baba, heshima yako.
Asante sana.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwa jina unafahamika kama nani na ni mwenyeji wa wapi?
Mimi naitwa Gerard Cletus Luselo, Yanga kindakindaki.
Yanga kindakindaki. Unatokea maeneo ya wapi?
Natokea Kimara Mwisho.
Kimara mwisho. Kimara mwisho mpaka Korogwe. Hatimaye kweli Yanga unaifagilia.
Kweli tunaifagilia na tunaona matunda ya Yanga Afrika sasa hivi. Leo tumeamua kufanya sherehe kubwa ambayo tunasherehekea kunywa na kula baada ya kupata ubingwa wetu.
Kwa wale ambao hawajafahamu au hawajaweza kujua hii shughuli mmeandaa kwa ajili gani au kwa dhumuni gani?
Ni kuipongeza timu yetu ya Yanga Afrika baada ya kuchukua vikombe vingi sana. Hapa tuna burudani, ni kunywa na kula. Haya mengine ni matokeo tu, lakini ni kula na kunywa kuipongeza timu yetu baada ya kuchukua ubingwa.
Kwa wale ambao hawajaweza kufahamu makombe ambayo Yanga ameweza kuyapata, ungeweza kidogo kwa dodosa au kuweza kuwafahamisha makombe aina gani ambayo amepata?
Yanga na makombe matano, mimi mengine siyajui, lakini la kwanza la ubingwa, la pili tunaita hii juzi tumechukua ngao ya nini?
Hayo unafahamu?
CRDB benki tumechukua, yani tulichokiacha ni ile nini wanasema ngao ya hisani, ngao ya jamii, lakini makombe yote yako ndani kwenye kabati.
Ngao ya jamii. Tukiangalia mwenendo ambao Yanga ameanza nao msimu uliopita ulikuwa ni mzuri, ambao unafurahisha na unaleta shamra shamra za aina yake. Tukiangalia kwamba kwa sasa ligi imeweza kusimama na tunakaribisha ligi mpya ambayo msimu wa 24-25. Kwa kama nyinyi wananchi ama mashabiki kindakindaki wa Young Africans, mnaipokeaje msimu ujao?
Tunaopokea mfumo vizuri, na sisi kama wanayanga tunahamasishana kwenye matawi yote tuhakikishe kila mwanachama amelipa ada na awe mwanachama ambaye amekamilika. Tutalipa 24,000 kama ada ya wanachama ili tuisaidie klabu yetu iendelee kusonga mbele zaidi.
Tunavyosikia kwamba mnahitaji kufungua tawi lenu hapa Korogwe. Wengi wanataka kujua au kufahamu kwamba Kimara kuna matawi mangapi kabla kuanzisha hili la Korogwe?
Kuna tawi kubwa linaitwa Brotherhood ambayo liko Kimara Suka, na lingine tawi kubwa liko nani kwa Magufuli hapo stendi ya Magufuli, na tawi lingine liko linaenda Mbezi.
Liko maeneo gani?
Lakini wanachama ambao wa Yanga wako wengi Kimara hii, wako wengi kuanzia Ubungo mpaka hapa. Tunategemea na sisi tufungue tawi letu, ingawa tumejisajili kule, lakini tutarudi kwa ajili ya kujenga tawi TTG.
Mnatarajia kufungua kwa lini ama mna prosesi gani ambazo mpaka mkamilishe kufungua tawi lenu?
Ndio tuna sasa hivi tunasajili wanachama wote ambao wako eneo hili la Kimara kuanzia Ubungo mpaka Kimara ili tuweze kutimiza wale wanachama 100 na tawi letu lifunguliwe rasmi.
Kuna process zetu za uongozi katika chama yenu au hiyo tawi lenu?
Tukishajikusanya tutafanya uchaguzi, tutafanya nini. Mimi mwenyewe ni mjumbe wa tawi la Sinza, sawa, mjumbe wa mkutano mkuu, lakini niko Kimara, lakini sipendi tena kwenda kule kwa kuwa Yanga ni kubwa na ninaamua nipambanie hapa ili tawi hapa lifunguliwe ili kumsaidia kiongozi wetu Engineer Hersi Said awe na matawi mengi katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwenye tawi lenu ambalo mnahitaji kulianzisha ama kulifungua, mna malengo gani kuelekea ligi zifuatazo ama msimu ujao?
Sisi kama tukilifungua tawi ni kuisapoti Yanga Afrika makao makuu. Tutahakikisha kila kinachoongelewa makao makuu, kama ni wanachama 100 lazima wapatikane. Michango mikubwa yote tutachanga. Tutaisaidia klabu kuu iweze kufanikiwa katika malengo yake.
Tukirudi katika furaha ama hasi mliokuwa nayo kuelekea kupokea ubingwa wenu ambapo mmeshaweza kupokea makombe yenu, kwa nyinyi hapo mpaka mmeandaa hii shughuli yenu, mna furaha ya aina gani?
Hii furaha mama haieleweki. Watu wamechinja mbuzi 6. Wapo na wanaendelea kula supu. Tutakuwa tuna bites na kila kichwa kilichokuja hapa ambacho ni mwanachama wa Yanga, tunahakikisha kila mtu atakunywa kreti nzima ya bia leo peke yake, chupa 24
Mtu mmoja wewe.
mtu mmoja.
Leo mmejipanga kweli.
Tumejipanga sana sisi.
Kwa kumalizia, una lipi la kuambia mashabiki ama watu ambao wanaifagilia ama kuipenda Young Africans?
Mimi ninachotaka kusema, Yanga wasiwe mashabiki, wawe wanachama, wachange michango, watoe ada, wafanye nini ili waisaidie Yanga.
Yanga ule mpango wa mashabiki umekufa. Sasa hivi nataka wapatikane wanachama ili rais atambe anapopitia matawi yake aenjoy.